Marĩtwa makwa mbĩtagwo Crispin Mũrĩmi, nĩraribotera nĩ ava ũguo Kangaru, betagwa Igwan Karũĩrĩ, ngari ya escort ya Ruto nĩ yaringa mũndũ ava, na nĩ yaũraga kamwĩrĩtu getũ ava ũguo.
One. Ĩni.
Ambulance yaũka yaokoa ya rescue mũndũ wao, matira rescue mũndũ wa bikibiki kana kerĩtu bado ke ava na ke maĩrĩ matiragoca nũndũ wake nĩrauria thirikari
Kemairi. Ĩni. Dada, leo tuko live.
ĩmakinike yakinya nĩ wĩra wao makoragwo me.
Mwendani.
Naitwa Crispin Murimi. Nimeogopa sana kama escort ya Ruto inaenda hivyo. Wamegonga pikipiki, pikipiki ilikuwa na abiria. Ambulansi imekuja na haijapeleka watu wa pikipiki wenye wameumia, kwa wenye walikuwa wamebebwa na pikipiki hawajabebwa na ambulance.
Na iko kwa mto.
Na gari yao iko hapa kwa mtu, amekuja kuokoa mwenye wanajua. Uongozi wao ni mbaya. Na ni sisi tumewachagua, sisi ndio tunafaa kuwa wa kwanza before wakuje waokolewe.
Naitwa Double N, Embu County Women Rep, and I want to clarify that the accident that has occurred today after the presidential function in Kigari Teachers College, a church function, that the accident was involving my car and another person's car. So people are speculating and giving false information that it was the president's car that was involved in the accident. And I really want to clarify that it was not the president's car. I have actually reported and told the president personally that my car has been involved in an accident and I am safe. So people should not get worried whether about my whereabouts or whether I am injured or not. I am very, very safe, only that my vehicle has been damaged. But that is being sorted out as we do the statement here at Embu Police Station. And the vehicle that hit us from behind was for the NSSF chairman, who was the former deputy governor of Embu County, Mr. Kariuki, DG, that is how we call him, Ama Roho Safi. So it is not the president's car. It was between my car that was knocked from behind by the car belonging to Mr. Kariuki, chairman, NSSF.
Who is he?
I really want to give my sincere condolences to the family that has been involved in the accident, because other than my car being knocked or hit by the other car, we had some other people who were riding on a motorbike and they were also involved in the accident. And I hear that it's rumored, I don't want to say it's rumored because we need some clarification from the police station to just confirm that some people are feared dead from the scene of the accident. And if that be the case, whether they are dead or injured, I want to really give my sincere condolences to the family whose people have been involved in this accident.
Thank you.
Twambite kwa
Angalia hapa.
mbetagwa Lincoln Kilaka, chief wa Ngandoi South Location, twauma thiini wa presidential function kuria Kigari, na ĩrĩa nĩ yavitukite thiĩte taũni na kũra ngari ĩmwe nĩ yagwa gũkũ Rũnjĩrĩ, nĩ ĩgeragia kwerekera bikibiki, no ndereba aremwo nĩ kũcontrol yagwa Rũnjĩrĩ, nĩ yaũraga mama ũmwe ai vau, wingĩ nĩ wavirwo thibitarĩ, na acio angĩ mai kũu Rũnjĩrĩ tũtiamenyu arĩa makuĩte, no nĩ tũkũmenya riboti ĩyo ngari ĩyo yarutwa. Na nĩngiũria andũ arĩa matũmĩra barabara tafadhali matũmĩre barabara na wĩigĩrĩrĩku mũnene mũno, tondũ ta ino kwĩna accident nyingĩ na kwĩna andũ aingĩ barabarari. Koguo nĩngĩũria andũ tafadhali matũmĩre barabara wega na andũ mawe calm na andũ matikarete vurugu nigetha wĩra ũrutwo nĩ thirikari, tondũ andũ arĩa responsible mai thĩinĩ wa site.
Maybe na Kiswahili.
Accident ambazo zinaonekana katika hii barabara, madereva wao waangalifu, na ukiovertake pikipiki kwa sababu wengine hawana license, ujihadhari sana, kwa sababu unapaswa umpe nafasi, kwa sababu wengine hapa hawana license, wengine ni wanajifunza katika hii barabara. Kwa hivyo ningeomba watu wawe waangalifu na wawe macho wakitumia hii barabara, kwa sababu this is a highway road na iko na watumishi wengi wa barabara. Kuna pikipiki, kuna magari na hata watu wa miguu weko. Kwa hivyo ningeomba watu wawalinde ili ajali kama hizi isionekane wakati ujao.
Baba yao ya kuda.
Hata kunini mtu huko.
Hao ni wenye wanakula malaana.
Sasa huyu mtoto wa watu ametoka nini sasa?
Stop. Damu ni moja. Asi ni vile kulikuwa.
Boda iko pale. Umechukua hiyo?
Hapa hivi. Hata ukichungulia hapa utamuona.
Alikuwa kwa hiyo gari ama
Amegongwa na nduthi, alikuwa kwa nduthi.
Ikamleta huku aje?
Hiyo gari iliruka aje hapa?
Yes. Hii mnaninukuru bwana, hii mnanikuru kabisa kabisa kabisa.
Hapana.
Sawa, mimi naitwa Lincoln Kithaka.
Ngoja.
Hujaweka on.
Sawa. Aha.
Mimi naitwa Lincoln Kithaka, Chief Ngarui South Location. Tulikuwa tumetoka presidential function hapa Kigari. Kupitia hapa, nilikuwa nikipitia hapa nikaona gari imeplug into the river. Nikachunguza nikaona ni one of the presidential escort ambayo imeanguka hapa, imegonga mama, kuna mama ameaga dunia na kuna imegonga pikipiki iko hapa kando. Sasa wananchi wanaona vile ile gari tutaiokoa kutoka kwa mto, na polisi wamekuja hapo in time, na watu wa first aid hata wako in time, hata daktari wako hapo in time, ili tuweze tujue ni manusura wangapi wamenusuru katika hiyo gari. Kwa hivyo ripoti kamili haijapatikana, lakini ripoti kamili ikipatikana tutaweza kuwaambia na kuwajulisha vile mambo ilikuwa. Lakini ninaomba kama vile gari ni mingi, watu wawe waangalifu katika barabara, watu wa pikipiki wawe waangalifu, hata watu kutembea miguu wawe waangalifu, kwa sababu wakati kama huu kuna gari mingi sana ambazo zinatoka function ya president pale Kigari na zingine zinaenda njia ya Meru. Kwa hivyo watu wawe waangalifu kwa barabara.
Sawa,
Sawa.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa David Kinyua Kithaka. Mimi ni mkazi wa huku Embu. Na nasikitika sana nikisema kuna msichana amekufia hapa, ukiona Iguan hapa kwa hii daraja amekanyangwa na escort ya Ruto. Tunataka kuomba gari za Ruto zikitembea ziangalie barabara na zitembee kwa upole.
Watu
Kwa marĩtwa makwa mbĩtagwa David Kinyua Kithaka. Ava nĩ wene Igwan. Rĩu nithuĩ tũna kĩeva mũno tukiuga kuona mwĩrĩtu wetu watuĩka wa gũkuĩra ava ũguo na akinywo nĩ ngari cia Ruto, escort ya Ruto.
Escort ya Ruto.
No nĩ tũraigua yani tũna kĩeva kĩngĩ mũno.
Kasongo. Twarakara.
Ĩni ngari ciakwa nĩ kũthiĩ ciũke ina discipline.
Imenyaga ona nĩ tũratene.
Kiswahili.